Hii, Yesu. Keka vyungu kwenye kifua.
Kula chuma hicho.
Hii, nywele za kwapa.
Huyu
We Kasuku, siniangalie. Doi doi doi. Doi yo yo. Hii, kichupa cha ogolo.
Chuma kimemkolea huyo. Bado hujasema. Na utasema tu. Segege mwana ikosi roteli. Shika laba zako nigenda la zangu. Inaonekana huyu kijini mzunguko kimemzungusha maya nzima mpaka kawa kichaa. Ya bado atazidi kuwa kichaa zaidi. Baruti, wewe ni mzee wa kuwalipua. Nataka walipue himaya nzima hii. Lipua kila mtu. Usiache hata panya wala mende. Au unasemaje?
Mkutu la Nongo, huyu inavyoonyesha kijini mzunguko kimemkubali. Na napenda sana kumuona akiwa katika hali kama hii. Sijui nimuongeze, nimpige kijini ushoga, apige miuno kama yule mwenzake hadharani. Nimchinje kama nguruwe pori. Mashariki twende, magharibi twende, kaskazini twende, kusini twende. Hakuna dhambi mkuu.
Mkuu, huyo mtu ni wa muhimu sana kwetu. Ni mlinzi wa chifu. Inabidi tumponye atusaidie majukumu yetu.
Farata. Una akili sana Kibwengo. Ndio maana nakupenda sana. Na mtumbu wako utapanda na kila mwana himaya. Lazima uwapakie ukawapeleke makolongoni ukawaue kabisa. Una akili nyingi sana.
Mkuu, mnamaanisha tumponye? Tukishamponya kuna nini kitachoendelea?
Acha shobo. Ndio maana mambo yetu tunafanya kimya kimya kinyamsisi. Kimya kimya kinyamsisi. Kuwapanua kimawazo kimya kimya. Kwa kuwa unahitaji kujua, acha nikujuze basi. Yaani akishapona huyu, tunateka kila mwana himaya. Kifupi, tunateka himaya nzima hii, inakuwa chini yetu. Tunapanua pano pano pano, tunapanua pano pano, kimya kimya kinyamsisi, tunapanua kimya kimya kimawazo. Himaya nzima tunaitawala, tunaiteka, tunanyanyasa, tunawatesa, yani mpaka akome. Watajua wajui, na hasira wameniteketezea watu wangu, sikubali. Baruti,
Hapo nimekuelewa mkuu. Na ile kazi ulionituma, lile jukumu nimelikamilisha kabisa. Nimeshafunga mvua na ndani ya hii himaya hutaona mvua kunyesha.
safi sana hapo, umenifurahisha, ndio maana nakupenda Baruti. Nenda kawalipue. Kibwengo, fanya kazi yako hapo. Safi sana, safi sana. Kasha kuwa mtumishi wetu, sasa tunaenda kumtumia.
Kichunga! Kichunga! Mama yangu jamani. Kichunga! Kichunga waunje
Bofi! Bofi!
Chakuya mwenzako.
Kuna nini Bofi?
Kichunga mwenzako mikomela niuma mwenzio komela niuma komela.
Bo.
Kichunga. Mwenzako sijui nchakuya hapa mwenyewe nchakuya najisikia vibaya kwa mwenzako.
Kuna nini niambie basi.
Mwenzako nimekutana na watu hao watatu wamemteka nani chui nani ule mwenyewe kama chizi yule pale wamemteka kwa macho yangu nimeona wenyewe wamemchukua na jamaa.
Wamemteka.
Peke ndani. Kijunga nipeke ndani mwenjo najichia vibaya mwenjo kome unaniuma.
Kidagaa toka ameenda kukata kuni hajarudi nyumbani. Mume wangu pia simuoni. Nilisikia kelele asubuhi za mume wangu akiniita, ila sijajua zile kelele zinatokana na nini. Isije kuwa wamepatwa na matatizo. Sawa, mume wangu ana tabia za kimalaya, lakini huwa anarudi nyumbani. Na himaya ipo katika machafuko. Hata sielewi. Linatoka hili, linaingia lile.
Zizo, vipi, upo sawa?
Nipo sawa.
Lakini kuna kitu na
Tana, unafanya nini hapo?
Amani kwako mwana Mbwigu.
Na kwako pia.
Wewe ni nani na uko hapa unafanya nini?
Mimi ni Sesi, dada yake na Pepeo.
Kaka yako Pepeu ameondoka hapa ni muda mrefu sana. Hivyo basi ameondoka hapa na familia yake yote, na ikiwa himaya ameiacha katika machafuko makubwa sana. Sasa basi unanishangaza kuniambia wewe umekuja hapa kwa ajili yake, na alidai kuwa anarudi katika makao yao ya mwanzo ili kunusuru maisha yake yeye na familia yake.
Aliondoka? Na mbona kule sijamuona? Maana nimetoka huko kuja kumsalimia yeye. Maana sijamuona siku nyingi sana.
Karibu sana katika himaya yetu ya Mbwigu.
Chindo yeye huyu. Kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha. Ah, jamani, chini udi humu ndani. Chi kule naye mbali. Au natoka mwendo kachi kama kichada. Ani pati majirani.
Isabela.
Walunda.
Ulikuwa wapi? Mbona ni muda sana umepita tujakuona.
Ni kweli. Nilikuwa nimeenda kwenye ile maya yetu. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimevisahau. Kwa hiyo nimeenda kuviweka sawa. Na lakini baada ya hapo hata nilivyorudi pale kwenu sijawakuta.
Isabela, tulipatwa na matatizo ikatupelekea kuhama katika ile nyumba.
Matatizo? Matatizo gani tena?
Wewe acha tu.
Na hicho ndicho kilichowakuta Isabela.
Poleni, hicho ndicho kilichowakuta. Sasa na huyu kidagaa atakuwa wapi?
Sio kidagaa tu, hata mume wangu toka asubuhi sijatia machoni, na sio kawaida yao.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Hapo sasa ndio sijui.
Wanasema segege ya mwana huwa haikosagi ruteli, yani chupi ya mtoto haikosi vumbi, shingo ya mchinjaji, ukoko wa mpishi, walimu weupe wape mashehe. Sasa ni zamu yenu. Mpaka kufikia sasa tumeteka nusu ya wanahimaya. Sasa ni zamu yenu. Ni wakati wenu umefika. Mashallah, mashallah. Warembo wa himaya, miji mama vituko jema, imejaziana kama misambusa nyama. Na lazima niwatoke na nyie. Niwapeleka nyumbani. Mwende mkanipigie miono ya uzazi. Au mnaonaje vijana?
Ah, mkuu, kufa kufaana. Na hapo kimoja utaniachia mimi, na akikataa tunapiga kijinji kedume. Tunachinja kama nguruwe poli. Kaskazini twende, kusini twende, magharibi twende, hakuna zambi mkuu, hakuna zambi.
Acha shobo. Umalaya tu. Kuoga kila siku nakuja kwanga bwana janaba lione kwanza.
Wewe mtoto wa kiume kaza.
Wewe nao unasemaje juu ya mchuchu?
Kaeni kimya. Kaeni kimya. Ukoti ukoti.
Wameme wameme.
Mwenzetu mwenzetu.
Kagongwa kagongwa.
Na nini na nini.
Na gari na gari.
Tumpeleke mnazi mmoja asije kusema kwa mama yake.
Yesa yesa yesa.
Ya.
Walunda. Walunda. Walunda.
Sina msaada kwa sasa, naomba unielewe.